So listen to this.
Kwa hivyo sikiliza hii.
Be very careful.
Makinikeni sana.
I have asked this question, I ask it again.
Nimeuliza swali hili, naliuliza tena.
Is it possible
Je, inawezekana kusoma Biblia na kusoma Biblia na kuisoma tena
to read the Bible and read the Bible and read it again and get a second and third degree
na upate digrii ya kwanza na ya pili
and drift away totally into the lake of fire?
Na ukapotoke kabisa na uingie katika ziwa la moto?
It's possible, right? Oh, that is shocking.
Inawezekana. Hiyo inashtua sana.
Is it possible to worship the Lord and worship the Lord and worship the Lord until you enter the lake of fire?
Je, inawezekana kumwabudu Bwana na kumwabudu Bwana na kumwabudu Bwana hadi uingie katika ziwa la moto?
The answer is yes.
Jibu ni ndio.
Jesus came to the temple courts. They were locked in praying and saying, "Lord, send us the Messiah." And the Messiah was out here.
Yesu alikuja katika nyua za kanisa na alikuwa amejifungia ndani wakisema kwamba Bwana tutumie Mesia, na Mesia alikuwa hapa nje.
They locked him out.
Walimfungia nje.
Later, when we will touch on the church in Laodicea, the church that enters the tribulation, you will see that they have thrown Jesus out. He is standing at the door and he's knocking from out.
Baadaye toka.